Wafuasi wa kina Trump, kuna wafuasi sio wa kina Kagame, kuna mimi ni mfuasi pase wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano. Sasa nilishasema ninapambana na wale wote wanaomchafua, wanafikiria kumchafua na kuichafua serikali yake. Napambana nao perpendicular. Na kwa sababu wao wakisema, watu wakikaa kimya, wakati mwingine anaonekana ni ya kweli. Jana mbunge wa Arusha mjini kaongea, lakini kuongea kwake ni matokeo ya kikao cha tarehe 15 saa 2 usiku cha kamati ya siri ya Chadema ambayo walikubaliana waunganishe tukio la Mohamed Dewji Mo pamoja na matukio mengine yote likiwemo la tukio la Lissu, tukio la Ben Saanane pamoja na matukio ya kina Gwanda yaunganishwe pamoja kwa lengo la kuichafua serikali ya awamu ya tano. Yalikuwa ni maelekezo kutoka kikao cha siri cha Chadema cha tarehe 15 saa 2 usiku. Na Lema ameanza, na baada ya kikao chao cha jana wamekutana tena. Baada ya Lema kumaliza kuongea, wamekutana jana kuanzia saa 2 mpaka saa 7 usiku. Na kikao hicho mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe pia alikuwepo. Walienda kujipongeza baada ya Mo kutekwa. Of course wamefurahi kwamba serikali ya Magufuli inachafuka. Ni mission wao wanafurahi, lakini kwa pembeni wajifanya wanasikitika, lakini wanafurahi kwa sababu serikali ya Magufuli inachafuka, na wamejipongeza sana na wamezungumza kwamba ni jambo zuri, wakitekwa watu kama hao 60 huyu mzee atakuwa amepatikana vizuri. Taarifa zisizothibitishwa, na naomba nieleweke hivyo, hazijathibitishwa. Na naomba pia jeshi la polisi, mimi kama mwanaharakati na washauri kama mdau, kama Mtanzania ninayetakia mema nchi yetu, wafuatilie kifo cha aliyekuwa mlinzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaitwa Singo. Naomba jeshi la polisi lifuatilie. Ninashauri, maana na mimi natoa maoni kama alivyotoa Lema. Na mimi natoa maoni tu, wajaribu kufuatilia kifo cha Singo, wanaweza wakapata habari zaidi. Kwa nini Singo alipotea. Lakini pia nawashauri polisi wafuatilie kwa karibu habari za kupotea kwa Beni Saanane. Na washauri, na mimi nashauri kama Lema alivyokuwa na shauri jana, na washauri kwa nia njema, taarifa zisizo rasmi, hao watu wanavyopotea, kuna kikundi nitakitaja hapa ambacho kinatekeleza hayo matukio. Lakini pia ninashauri, maana mimi nashauri tu kwa nia njema kama Mtanzania wa kawaida, waliomshambulia Tundu Lissu, marehemu Singo, kwa sababu tayari ni marehemu, inaonekana kwa habari zilizopo za chini chini kwamba alihusika. Huyu aliyekuwa mlinzi wa Mbowe huyu marehemu Singo. Na washauri polisi wafuatilie. Mimi nashauri tu, na washauri, maana pia tunaruhusiwa kushauri. Sasa naomba niwataje watu kutoka huo upande, na nilishataja mara mbili. Ni habari ambazo pia nashauri, maana mimi nashauri tu kwamba polisi kama wanaweza watafuta hawa watu kwa nia njema kabisa. Mimi nashauri tu kama Mtanzania wa kawaida. Kuna mtu anaitwa Boniface Jacob, ni meya wa Ubungo. Yeye huyu ana vifaa vya Chadema vile vya kisasa vya upelelezi, vile vya kipelelezi, yeye ndo anavimiliki. Walivinunua huko Israeli. Boniface Jacob, na ndio kiongozi wa hichi kikundi. Nashauri polisi, na washauri, mimi sio kwamba, yani mimi naomba na washauri wafuatilie tu, pengine wawaite, wawahoji Bwana Boniface, Kuna hichi na hichi na hichi. Na mimi nashauri kama Lema alivyokuwa anashauri. Kuna mtu anaitwa Henry Kileo, ni mwenyekiti wa Bavicha Kinondoni. Na habari nilizozipata pata ambazo pia mimi sina uhakika nazo sana ni kwamba anamiliki bastola mbili. Anamiliki bastola mbili. Na lile tukio la Aquilina kuna uwezekano pia alishiriki. Ni habari ambazo hazijathibitishwa. Hazijathibitishwa. Na mimi nawashauri polisi wafuatilie tu. Yaani wamuulize ati bwana vipi? Bwana tunasikia una bastola mbili. Kuna mtu anaitwa Zakaria Swai. Anakaa Chanika. Zakaria Swai anakaa Chanika. Na washauri polisi wamfuatilie tu kwa nia njema. Mimi sisemi kwa nia mbaya, ni kwa nia njema. Sio kwamba namchukia mtu, simchukii mtu mimi. Kuna mtu anaitwa John Mrema anakaa Makongo Juu. Huyu ni kiongozi. Amewahi pia kwenda Libya huko kwa habari ambazo hazijathibitishwa. Amesomea ujasusi huyu. Kuna mtu anaitwa Josephat Joseph Tishwa, anamiliki bastola mbili. Anaweza akaja da akapiga kitu akarudi Mererani. Alafu mwisho wa siku anasema serikali ya Magufuli ndio imefanya. Ni habari ambazo hazijathibitishwa na mimi nawashauri polisi wawafuate. Nashauri tu kwa nia njema, sio kwa nia mbaya. Kuna mtu anaitwa Hemedi Sabura. Na kuna mtu anaitwa Hemedi Mbaruku Shetani. Hemedi Mbaruku Shetani ni askari mstaafu wa Jeshi la Wananchi. Yeye anatokea Zanzibar. Ni askari mstaafu wa Jeshi la Wananchi. Sasa nawashauri polisi wawatafute tu hawa, wawaulize vizuri tu kama ambavyo wengine wao wanaulizwa. Kuna mtu anaitwa Prosper Joseph. Huyu anatokea Arusha. Wazazi wake wanaishi chuo kikuu pale Makongo Juu, lakini anaishi Arusha. Sasa ni kundi la watu kama 8. Na washauri polisi pengine hata wawaite tu na kuwahoji tu, kwa sababu yule dereva ambaye alikuwa na Lissu Chadema amekataa kumrudisha, lakini naye alikuwa na ushahidi mkubwa sana ndani ya Chadema. Na kwa nini Mbowe hataki kumrudisha? Lema anakurupuka anakuja kusema oh, Rais Magufuli lazima aongee, si waziri mkuu aongee. Waziri wa mambo ya ndani ndiye mwakilishi wa rais. Akiongea waziri wa mambo ya ndani, serikali imeongea. Yeye anataka mpaka rais aongee. Alafu nataka nimpe elimu ndogo kidogo tu, sio sana. Vyombo vya dola, mimi vyombo vya dola vikiwa vinafanya kazi yake haviwezi kuweka public. Hata kama KGB wanawasiliana na polisi wa Tanzania, Lema hatakiwi kuambiwa na wala hawezi kujua. Mahusiano ya vyombo vya dola ni asiri, na hakuna mwananchi yoyote anaweza kuambiwa kwamba 1 2 3. Na wala wapinzani Chadema sio Lema hawezi kuambiwa. Mahusiano ya Tanzania na dunia hii yalitengenezwa tangu enzi ya Nyerere na ni mazuri tu. Na vyombo vyetu vya ulinzi, mimi sio msemaji wa vyombo vya ulinzi, lakini na mimi natoa maoni kama Lema alivyotoa. Mahusiano ya vyombo vya dola vya Tanzania na mataifa yote ni mazuri mno, na utendaji wao wa kazi, hata siku moja vyombo vya ulinzi vya Tanzania hawawezi wakafanya kazi na vyombo vya ulinzi vya Kenya ama Uganda ama Scotland Yard pale UK ama KGB wale Russia ama CIA ama FBI, alafu akaanza kutangaza. Haipo na haitotokea hiyo, huwa haipo. Sasa Watanzania lazima wajue kwamba kuna upotoshaji mkubwa sana unaendelea. Kuna upotoshaji mkubwa, wanataka kuunganisha doti. Mheshimiwa Rais ana mambo mengi, ni mtu mkubwa, sio kama anavyofikiria Lema. Rais ndio kioo cha nchi, na rais hatakiwi kuwa na stress. Pengine amemteka yeye Lema je? Maana usikia Lema labda ndo kamteka, alafu anakimbilia kwenye media kwamba kwa nini rais haongei? Kwa nini waziri mkuu haongei? Watu wanahangaika. Nchi hii ina watu milioni 55. Ukubwa wa Tanzania unganisha Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ndio unaipata Tanzania. Leo mbona hatujaona walivyotekwa kina Gwanda? Lema hajaitisha press conference. Yeye kama waziri kivuli, mbona hakuitisha? Lissu alipigwa risasi, Lema hakuongea kama waziri wa kivuli wa mambo ya ndani. Kwa nini hakufanya?
Sasa vitu ambavyo mimi nawashauri wa Tanzania walioko nje na ndani, Chadema waache kufanya siasa za matukio. Nchi hii ni kubwa. Nimewashauri polisi na nimetaja hicho kikosi cha Chadema kwa nia njema. Nimeshauri polisi watafute hao watu wawahoji tu kwa nia njema. Kwa nia njema kabisa. Hayo majina yao. Kwa sababu Chadema hairuhusiwi kuwa na vifaa vya kijeshi au kuwa na vifaa vya upelelezi. Nani amewaruhusu Chadema? Kwani kile ni chama cha upinzani? Sheria haziruhusu. Haziruhusu. Kuna mkakati mzito ambao umepangwa na unaendelea kupangwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli inachafuliwa na kuitwa au kuonekana ni serikali ya kifisadi, inateka watu, rushwa machoni mwa Watanzania na uso wa dunia kwa ujumla. Mkakati huo unapangwa kwa ustadi wa hali ya juu kwa kuwatumia baadhi ya mafisadi wa serikali waandamizi, wanasiasa wenye uchu wa madaraka na mafisadi wanaotuhumiwa na mabepari wa Ulaya kwa maslahi yao binafsi. Mkakati huo mzito wa kijasusi wenye mtandao mkubwa ulimwenguni unayatumia majarida ya The Economist la nchini Uingereza, Bloomberg, Business Week la Marekani na baadhi ya viongozi waandamizi wa vyama vya upinzani kuichafua serikali ya Tanzania. Na labda niwaambie jambo moja, Zitto Kabwe anaandikia haya magazeti. Watanzania wazalendo wanaopenda nchi yao wanafanya mambo kwa maslahi ya nchi yao, lakini kuna watu wana mamlaka wanawanyanyasa. Kitu cha ajabu sana. Nchi hii inahitaji iwe na watu wa aina gani? Watu wazuri wanaopenda nchi yao, alafu watu wanawanyanyasa tu. Wanataka nchi hii yote tuwe mafisadi, tuwe kitu cha ajabu sana. Kuna watu wahuni wako ndani ya serikali wanafanya mambo kihuni tu. Kuna watu wahuni tu, sio wote, ni baadhi wako ndani ya CCM. Kuna watu wahuni wako ndani ya Chadema. Kuna watu wahuni tu wako ndani ya vyama vya kafu, hivyo ni wahuni sana. Hawataki kuona nchi hii inatulia na kuwa na amani. Sasa nadhani mimi namshauri Mheshimiwa Rais awe mkali mara mbili hapa, kwa sababu yeye ndo mwenye dhamana ya kulinda usalama wa nchi yetu na raia wa nchi yetu na mali za nchi yetu. Ni yeye Mheshimiwa Rais.